Asante. Kwa jina naitwa Ambrose Ndege, ni broker madini ya Tanzanite. Niko Mererani, nafanya kazi zangu ndani ya ukuta wa Mererani. La kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuja tena kwa siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 9 2025 kwa ajili ya gulio la madini. Nishukuru kampuni ya Tanzanite Africa ambao nao basi wameiga mfano wa Franone, wamekuja kufanya gulio kwa ajili ya kutuuzia wanunuzi wadogo wadogo Tanzanite, ambao ni jambo jema sana. Lengo ni kubwa kwamba tuweze kupata at least tuweze kusukuma maisha mbele kidogo, kwa sababu mawe yanapotoka sisi tunanunua na sisi tukishanunua tunafanya valuation tuende kuuza kwa Wahindi. Ni jambo jema la kushukuru serikali, lakini mimi nilikuwa jambo moja ambalo nilikuwa nashauri Wizara ya Madini chini ya Mheshimiwa Anthony Mavunde, kama akisikia hoja yangu, hasa mahoja yetu mabroka wote kwa Mererani kwa ujumla, ni kwamba hili jambo la magulio ni jambo jema sana, lakini ningeshauri hili jambo liwe la kisheria, kwamba itungwe kanuni au sheria ambayo sasa inamlazimisha mchimbaji akizalisha atisa tenge kiasi kidogo cha madini kwa ajili ya kutuuzia ndani ya ukuta, kwa sababu kwa sasa ni hiari, yani mpaka mchimbaji ajisikie kama huruma fulani. Kwa sisi ambao ni wanunuzi, saa zingine mgodi unaweza kutoa mawe, mwenye mgodi akafanya valuation mawe yake akaenda akauzia mtu mmoja mawe yote. Kwa sisi ambao ni wanunuzi wadogo wadogo tuingie kule ndani, kwa tunakuwa na uhaba sana wa madini. Unaweza kuambia madini kwenye mgodi fulani umetoa madini lakini hatuyaoni. Lakini kitengo kama hivi leo inakuwa ya kisheria kwamba fulani ametoa mawe, lazima atoe asilimia hata 10 aje atuuzie sisi. Mfano tulifanya leo. Basi nilikuwa naomba yule ya kisheria.
Kwa jina naitwa Joyce Samson Mkilanya. Mimi ni mweka hazina wa chama cha mabroka cha mkoa wa Manyara, pia ni mwenyekiti wa mama wa Magongo wafanyabiashara, pia ni mwenyekiti wa Wataoma tawi la Mererani. Sisi kama wanawake wa Mererani, kwanza tunawapongeza sana serikali na wadau wote wa madini, wachimbaji wakiongozwa na chama chao cha Marema kwa kutuona si mabroka, kutupa magulio. Sababu maisha ya Mererani ni magumu, lakini wanapotupa magulio ya kila mara tunaongeza vipato vyetu. Tuna uwezo wa kulea familia zetu, tuna uwezo wa kuendeleza maendeleo ya Mererani. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana wadau wa migodini.
Kwa majina mimi naitwa ndugu Dickson Paulo Kafaransa, ni mfanyabiashara wa madini ya Tanzanite. Niko hapa takriban kwa miaka 30, nilikuja nikiwa kijana na sasa nimeelekea kwenye uzee. Lakini nafurahia sana kwa ajili ya CHAMATA ambayo inatuwezesha kwa namna moja ama nyingine kufanya biashara katika gulio hili. Na katika gulio hili inaonekana viongozi wanafanya kazi vizuri na kila mmoja hapa anapata riziki kwa jinsi alivyopangiwa. Sijaona changamoto yote ambayo ni kubwa sana, ijapokuwa ziko ndogo ndogo ambazo ni za kawaida za wanadamu. Kwa hiyo kwa ujumla soko hili kama litakuwa endelevu, nafikiri watu wa Mererani watapiga hatua katika sehemu nyingine ya kupata maendeleo. Ni wengi wao wako hapa wana maisha magumu, lakini kwa namna hii inayofanyika wanapata urahisi kidogo wa kupata riziki ya kupelekea watoto wao.